Sihitaji Lakini Malindi inashuka Daraja.
Ufafanuzi. Daraja.
Sasa kinachoendelea kwa Malindi bwana, inaonyesha wako serious kucheza ligi daraja la kwanza, serious kucheza ligi daraja la kwanza kuliko ligi kuu.
Wapo Do.
Kimtindo gani hivyo?
Malindi ana wastani wa miezi 3, tunamaliza mwezi wa 4 huu, ana alama 17. Haijazidi alama yoyote.
Yoyote.
Lakini ndiyo timu ambayo inashika nambari 2 kufungwa mechi nyingi mfululizo kwenye consecutive, wazungu wanasema hivyo.
Consecutive.
Ukiachia mbali Newston Town ambayo imefungwa na timu zote za ligi kuu, basi huyu bwana Malindi bwana naye kwa vile vipigo vya mfululizo shughuli ni kubwa kwa upande wake. Masau Bwire anasema meli imeelemewa. Sasa bana,
Muda wote kitu kinaweza kikazama.
Na mpaka ukiona meli imeelemewa.
ya braza, ukiona meli imeelemewa sio kidau, meli imeelemewa.
Imeelemewa, si mchezo. Aha, meli sio ngalawa, sio kidau, sio kiboti, ni meli.
Meli imeelemewa. Sasa pana meli ya Malindi imeelemewa na shughuli zinaweza zikazidi kuharibika hapa. Wana wastani wa alama 17 ambazo kimahesabu wameshuka dimbani kucheza michezo yao 18, 17 kwa 18. Kwa sababu raundi ya kwanza si mechi 16, 15.
15,
15.
Na sasa hivi washacheza michezo yao miwili.
Miwili.
17 hiyo.
Maana yake michezo 17. Tafsiri haraka haraka, maana yake wakipoteza tena michezo mitano mfululizo, basi tunaweza tukazungumza story nyingine kwa sababu
Yaani wakifikisha michezo pengine 20 alafu ukiangalia yote wanakwenda kupoteza.
Na unajua Ashraf, kwenye mahesabu ulipozungumzia kukosa hizo alama 15, kwa sababu kiuhalisia sasa hivi Malindi kabakisha alama 39 anatakiwa azipambanie.
ambazo wanatakiwa kuzipambania.
Kwenye alama 39, kama ikitokea akapoteza hizo alama 15, maana yake itakuwa amepoteza alama nyingi sana, si ndio?
Yes. Akipoteza alama 15 maana yake hapo atakuwa anakusanya alama nyingine 20 na no.
Abakisha alama 20 na ngapi? 29 sijui.
Sasa hivi anadaiwa alama
Ana alama 10, sasa anadaiwa alama 39. Ndio.
39, si ndio? Akipoteza alama 15 maana yake sasa yeye pia atakusanya alama nyingine 28. Si mnafahamu?
Aha.
Kwa hiyo alama 28 na alama 17 ambazo ipo nazo hivi sasa, kimahesabu si zaidi ya alama 40. Si mnafahamu?
Ambazo ni ngumu kukubakisha kwenye ligi.
Ambazo ni ngumu kubakisha kwenye ligi. Kwa sababu msimu uliomalizika kuna watu walikuwa na wastani karibu alama 40 hapo.
Yeah.
Na walikuwa wanaangalia mwezi hivi kina chipukizi utaendama kesho tufunge au shughuli itakuwa vipi. Kwa hiyo bwana, sitaki kusema mimi ndo shehe haya, lakini naiona Malindi iko serious kucheza ligi daraja la kwanza kuliko ligi kuu. Hiyo imekuwa ni headline kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii ni kama tayari watu wamesha give up na Malindi. Au kiwacha waende, hawaoni maana yake hata ile reaction yao baada ya kupoteza mchezo mmoja na kurudi kwenye mchezo mwingine. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu ya headline kwangu, lakini headline yangu nyingine itahusu michuano ya AFCON ambayo ilimalizika na tamko la CAF ambayo imepitisha marungu ama adhabu kwa timu za taifa za Senegal na timu ya taifa ya Morocco, na wamepigwa faini, ambapo timu ya taifa ya Morocco imepigwa faini ya wastani wa dola 200,000 ambazo ni sawa na milioni 500 karibu na 20 plus kwa fedha ya Kitanzania. Hii ni kwa sababu ya baadhi ya viongozi wao wa benchi la ufundi na staff wengine kuingia kwenye vyumba vya VAR, ambako huko ni kama walikuwa wanakwenda kuwasindikiza waamuzi kufanya kile ambacho wanakihitaji au kuingilia maamuzi. Lakini wakati mwingine ni utovu wa nidhamu kwa baadhi ya matukio ambayo yalionekana hasa kwa wachezaji wao wakati wa michezo mbalimbali ikawa inaendelea. Utakumbuka kina Hakimi wakati anachukua mataulo kwa magolikipa, mvua inanyesha, manake wanachukua mataulo wanatupa kwa washabiki wao ili magolikipa wa timu pinzani wasipate hata hiyo ahueni ya kujifuta maji na kufanya kazi yao kwa ufanisi. Kwa hiyo ni vitendo vingi ambavyo vimewapelekea kupewa hiyo adhabu. Lakini adhabu nyingine imekwenda kwa timu ya taifa ya Senegal ambao wamepigwa faini ya dola 100,000, wastani wa milioni 255 kama na 500,000 hivi kwa fedha ya Kitanzania. Kwa hiyo Unaweza ukaona kama kile ambacho watu walikuwa wanakitarajia ni kama kimefuata hivi ama kimechukua nafasi yake kwa kupigwa fine. Watu watauliza kwa nini Senegal wamepigwa faini ndogo kuliko Morocco. Kwanza ni kwa sababu ya mfululizo wa hayo matukio ambayo Morocco alikuwa anafanya. Morocco alifanya matukio ya kuto kuwanyima au kuwanyima uhuru wapinzani kwenye mechi dhidi ya timu ya taifa ya Nigeria. Utakumbuka goalkeeper Nwabali hata wakati wanatolewa alichapisha kwenye mtandao wake wa kijamii kuambia chukueni mataulo yangu mjifute machozi, kwa sababu alikuwa anachukua mataulo yake na kuyatupa kwa mashabiki huko. Lakini wakafanya hivyo hivyo au walidiriki kufanya hivyo kwenye mechi ya fainali dhidi ya timu ya taifa ya Senegal. Tukumbuka alichokifanya Saibari wakati Mendy anasubiri taulo kupewa, yeye ndo analisubiri alikamata ili atupie mashabiki. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vimewapelekea kupigwa hilo rungu kubwa. Lakini headline yangu nyingine ya tatu itahusu michuano ya klabu bingwa barani Ulaya, yani UEFA Champions League. Kumeonekana kukifungwa magoli mengi jana, lakini kumeonekana kukiwa kuna dramatical nyingi kwenye michezo. Timu ya Benfica bwana walikuwa wanahitajika kupata faida ya ushindi wa goli mbili, yani goli mbili zaidi ili kufika kwenye hatua ya playoff ama kucheza mtoano, kugombania kuingia kwenye 16 bora. Sasa wakati mechi ya Real Madrid imeongezwa dakika nyingi, unakumbuka eh? Karibu dakika 7 kama sio 8. Wakati mechi ya Real Madrid inaendelea, Jose anaambiwa huu msimamo bwana wanatuhitaji sisi tupate tena goli moja. Mechi nyingine huko zimesha malizika malizika. Kwa sababu pale ndio kuna update. Unaomba bwana nani amefungwa, nani wakapata hiyo set piece ama mpira wa kutenga ambao Jose Mourinho mwenyewe alimwambia goalkeeper Rubin, nenda golini, ongezeka, nenda ukaongeze namba. Na mpira unapigwa, goalkeeper anajitwisha, anaweka mpira kambani, dakika za lala salama, chuma zinamaliza 4-4-2. Kwa hiyo furaha ilikuja wapi au Helen ilikuja wapi? Ni kama wengine wanaweza kusema ni kama issue ya kimkakati ama bahati kule ambako walitoka Benfica, kwa sababu isingekuwa faida hiyo goli moja, manake wangekosa hiyo nafasi. Kwa hiyo Benfica amefanikiwa kuingia kwenye hatua ya playoff, lakini Jose amewatandika Real Madrid chuma 4-2. Sasa hapo hapo ukidot na issue ya goalkeeper, jana kumeandikwa historia nyingine ikiwa magoli mengi yamefungwa na karibu kila goalkeeper ameokota mpira wake kwenye nyavu isipokuwa magolikipa wa timu tatu. Goalkeeper wa Union Saint ambao mechi ilitoka 1-0, goalkeeper wa Juve, goalkeeper wa timu nne, goalkeeper wa Juve, goalkeeper wa Inter Milani na goalkeeper wa Monaco. Maana yangu ni kwamba inaonekana hakuna clean sheet nyingi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Ulaya msimu huu. Nimejaribu kupitia record goalkeeper ambaye anaongoza kwa kukusanya clean sheet nyingi kwenye historia ya michuano hiyo. Yupo Edouard Mendy ambaye ana clean sheet 9. Utakumbuka msimu ule Chelsea ambao anachukua ubingwa juzi kati hapa waliruhusu magoli 3 kwenye huo msimu. Nilifikiri nitalikuta jina la kina Manuel Neuer, lakini hata kwenye hiyo top 3 hawapo. Yes, kina Iker Casillas hawapo. Kwa hiyo Edouard Mendy ndiye ambaye kina Buffon hawapo. Yupo nani Edouard Mendy, yupo Oliver Kahn. Hao ndio ambao wana clean sheet 9 9 9. Lakini waliosalia chini ya hapo ni kama ni kawaida kuokota mipira yao kwenye kwa hiyo imekuwa ni sehemu ya headline na kila mtu akizungumza kwake kwenye mitandao ya kijamii.
Okay, asante sana kwa headline nzuri, na sasa tuje kwako Rashid Ahmed. Umetuandalia
mimi najua chipukizi hao.
Mambo ya line up hayo.
Najua ni mambo ya chipukizi hayo.
Najiuliza hili neno line up limefikaje hapa?
Ndio maana nikwambia.
Okay, tuambie kwa upande wa headline ambazo umetuandalia.
Mimi nitakuwa na headline mbili. Moja ni ya michezo kwa maana ya mpira wa miguu na moja ni ya burudani.
Ya mpira wa miguu ni headline kuhusiana na mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania na TP Mazembe, anaitwa Thomas Ulimwengu, maarufu wanamuita The Buffalo. Moja kati ya washambuliaji ambao walikuwa kwenye uchezaji wao alikuwa na matumizi makubwa sana ya nguvu. Watu wanamkumbuka vizuri miaka ile 2013, 14, 15 ndio kipindi ambacho alikuwa kwenye kiwango sana. Sasa Thomas Ulimwengu huenda akajiunga na timu ya Coastal Union baada ya kuzunguka huko hao wagosi.
Hawa wagosi Ndio.
Wagosi wa Wakaya chini ya kocha Mohamed Muya. Na baada ya kuzunguka huko kwenye mataifa mengi, Thomas ametembea tembea na amecheza kwenye maeneo mengi.
Kwenda Sweden,
Kwenda Sweden, amecheza Sudan na Hilal Omdurman, amecheza Algeria na JS Kabylie, amecheza na mataifa mengine kama mawili hivi ya Ulaya. Kwa hiyo amezunguka zunguka maeneo mengi. Sasa kwa hiyo kwa sasa kinachoonekana yuko mbioni kumalizana na wana Coastal Union, wana Mangush, kwa ajili ya kujiunga nao kwenye dirisha hili dogo na aitumikie timu hiyo ya Coastal Union. Na Thomas anakumbukwa sana 2013 mchezo ambao Tanzania tulikuwa tunacheza na timu ya taifa ya Morocco ambao tulipata ushindi wa mabao 3-1. Thomas alikuwemo kwenye ule mchezo na alicheza kwenye kiwango kizuri sana.
Alifunga.
Alifunga pia ule mchezo.
Yes, alifunga.
Yes, alifunga pia goli. Kwa hiyo
3-1, chuma mbili za Samatta, moja anaweka
moja ya kwake Thomas Ulimwengu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakumbukwa pia. Kwa hiyo baada ya kuzunguka umri nao umekwenda, sasa hivi anaamua kurejea nyumbani Tanzania. Lakini headline yangu ya pili ambayo ni ya burudani inamhusu Jackie Chan.
Huyu mpiganaji, mchekeshaji.
Mcheza sinema huyu, mchekeshaji sinema.
Sasa ukisema hapo ndio umemgusa mwenyekiti.
Jackie Chan bwana ameamua kutengeneza wimbo kwa ajili ya kifo. Yaani ameamua kutengeneza wimbo wake kwa ajili ya kifo chake. Siku atakayokufa huo wimbo upigwe.
Upigwe.
Yaani huo wimbo upo kwenye into bracket.
Yani wimbo maalum. Baada ya kufanya movie yake mwaka jana alikuwa anamaliza kushoot movie yake, akaiambia timu yake, nataka tutengeneze nyimbo yangu ambayo nyimbo hii itatumika kwa ajili ya kifo changu. Siku nitakayokufa hii nyimbo ipigwe. Ni kama kusema kabla hujafa unaamua kujiandalia sanda na nini mapema.
Mazingira hivi.
Unajua wapo watu ambao wana tamaduni hizo
Yes, hapo.
Na huwa kiutamaduni naruhusiwa kuweza kujiandalia vile vitu.
kujiandalia mazingira.
Tamaduni nyingine si ndio hivyo. Hasa wenzetu ambao naweza kusema siji Asia, yani Asia bwana, nilichokigundua kwenye hicho ambacho tumekizungumza Rashid, ni watu ambao makabila yao na tabia fulani hivi za ajabu ajabu. Asia kuna kabila moja, kuna taifa moja nimelisahau kidogo, lakini kuna siku nitaleta hiyo flashback. Yani ukifariki au mwili ukifariki hautazikwa kwanza, utakaa kwa muda, watu wanalala naye, yani kama ile kumwaga ya mwisho ile mpendo wao. Baadaye nafika kipindi tena, sio sijui wiki mbili tatu, ni muda
Ni miezi, pengine miezi 6
kwa nao madawa yao ya asili wanajaribu kutumia tumia, halafu ndio
wanamzika.
Muziki.
wanamzika. Lakini kuna nini nyingine pia ambapo sisi tumezoea mtu ana kwa mfano kwenye imani za Kiislamu anachimbiwa shimo kama sehemu ya stara yake, maana yake kaburi na vitu kama hivyo, lakini wao wanachimba shimo la duara hivi kama kisima ambacho ni kidogo size tu ya ule mwili kupita. Kwa hiyo ni kama unachomeka tu mnazi hivi. Kwa hiyo mwili unachomekwa pale, unafinika, shughuli imemalizika. Kwa hiyo umejaribu kuona hizo tamaduni na kwa hicho ambacho amekizungumza Rashid kwa Jackie Chan bwana, ameshatoa kibao chake.
Tamaduni.
Kwa hiyo siku ukisikia Jackie Chan
Siku akifa ngoma itapigwa. Na Jackson ni mwigizaji wa muda mrefu miaka mingi sana ameigiza.
yes, no doubt.
Ameigiza zaidi ya filamu 95. Yani production zake mwenyewe zaidi ya filamu 95.
90
Na hapo achia mbali zile za kushirikishwa.
kazi kubwa sana hiyo.
Production zake mwenyewe. Kwa hiyo manake ni mwigizaji wa muda mrefu na amefanya kazi nyingi. Kwa hiyo hiyo ndio dalili yangu ya pili kwamba ameamua kutengeneza wimbo wake siku akifa basi wimbo wake utapigwa na atakumbukwa, maisha yataendelea kabisa.
Na maisha yataendelea.
Okay. Hayo ni ambayo pengine mbeleni yeye amekwenda kuyaona na kuweza kuyafanya.
Asi anajua
Tofauti kabisa na huku. Na hata huku kimtaa mtaa, kuna moja ambayo jamaa alisema, bwana, mimi nikifa takiwa iwekwe beni pale na shughuli nyingine ziendelee. Yaani anasema mimi nikifa natakiwa pale weka beni, Na watu wapige vyombo kama kawaida, shughuli ziendelee.
aki Safi.
Hayo ni mambo ambayo yapo kwa mita ya kwetu, lakini pia kwa wenzetu ndio hivyo ambavyo kama ulivyokwenda kuzungumza. Unaweza kutufuatilia vizuri kupitia ndani ya mitandao yetu ya kijamii, andika Spice Media Zanzibar, utatupata vizuri huko YouTube, Instagram pamoja na Facebook. Tupate mapumziko.